Na mtazamaji, sekta ya uchukuzi wa umma ina umuhimu mkubwa katika uchumi wa nchi yoyote hapa nchini. Ni dhahiri kuwa changamoto zi tele, lakini ziara yetu nchini Morocco imefufua matumaini kuwa ni mpangilio bora. Kenya pia inaweza kuwa na ustaarabu barabarani. Hassan Mugambi alikuwa Morocco na kuandaa taarifa ifuatayo.
Rabat, jiji kuu la utawala katika milki ya Morocco, ikiwa na idadi ya watu milioni 1.6. Matarajio ya wengi ni kwamba jiji la bara Afrika lenye idadi hii ya watu huwa na msongamano mkubwa. Lakini hali sio kama hii, kwani kwa sababu ya jinsi sekta ya uchukuzi wa umma ilivyo, wengi hapa huacha magari yao nyumbani.
In 2015.
Tunakutana na Roble Abdi Daud, mwanafunzi Mkenya kutoka kaunti ya Mandera, akisomea udaktari hapa.
9th of July. Life was good, like we landed in Casablanca.
Ni mmoja wa zaidi ya wanafunzi 38 kutoka Kenya walioko katika vyuo vikuu mbalimbali jijini Rabat. Kilichomduaza zaidi alipofika hapa sio tu miundo msingi, bali ni gharama ya chini ya kutumia usafiri wa umeme almaarufu tramway. Usafiri huu wa reli ya umeme unapenyeza maeneo yote muhimu jijini Rabat, na kila baada ya dakika 15 kuna moja itafika katika kituo chochote uliko.
The tram, like let's say the last station now from next to our hostel is Madinat Al Ifran. Yeah, the cost is from the ticket you buy with 6 dirham, that is 60 Kenyan shilling, for the longest route.
Tukirejea humu nchini, je, ni wakati wa kutekeleza mfumo kama huu wa usafiri wa umma ili wakazi wa miji mikuu wawe ni wenye kwenda na wakati?
Mfumo huu wa uchukuzi wa umma hapa katika jiji la Rabat, mji mkuu wa himaya ya Morocco, umesaidia pakubwa katika kupunguza msongamano wa magari, ikizingatiwa kwamba ni saa 2 kasorobo, wakati ambapo watu wako katika shamra shamra za kuelekea makwao, na hali ni kama hii, magari yanasonga.
You can take as long a distance as you want, like within the city here in Rabat, you just pay five dirham. They give you a ticket, and then it's just 5 dirham, which is equivalent to 50 Kenyan shillings.
Safari za masafa marefu pia zimepunguziwa mzigo kwa kiasi kikubwa nchini Morocco. Ndio taifa la kwanza barani Afrika kuwa na usafiri wa gari moshi za umeme aina ya bullet train. Aina hii ya usafiri inakwenda kwa kasi ya kilomita hadi 320 kwa saa. Imepunguza saa za usafiri kutoka jiji la Tangier kaskazini mwa Morocco hadi Casablanca, umbali wa Nairobi hadi Kisumu kwa saa 2 tu kutoka saa 5 ukitumia barabara.
If I want to travel a distance of 120 kilometers, I just pay 20 dirhams, that is equivalent to 200 Kenya shillings. Atini del Kisan.
Taifa hili pia linajivunia kuwa kivutio kikubwa cha utalii, jiji kuu la kitalii likiwa Marrakesh. Ni jiji lililo na sifa za vyakula vyake vya barabarani na wapiga mluzi wanaoongoa nyoka.
Kuna cobra hapo chini.
Hapa tunakutana na Salim Hamid, mwanafunzi kutoka Kenya eneo la Kilifi, katika chuo kikuu cha Mohammed VI, na anatueleza licha ya hatua za kiteknolojia na miundo msingi, uhifadhi wa tamaduni hapa umechangia pakubwa utalii.
I've been in Morocco 6 years. Actually, my plan from the first time to come to Morocco was to stay here for 1 year, just for the French studies. And then later, when I integrated to the Moroccan culture, I saw that it's really interested me, and also with the nature and the beautiful places Morocco had.
Mwaka huu pekee Morocco imevutia watalii milioni 12 ikilinganishwa na watalii milioni 2 waliozuru Kenya. Hii ni licha ya Kenya kuwa na mbuga za wanyama na ukwasi wa utamaduni, hatua inayotangamana na ile ya Rais Uhuru Kenyatta katika kikao cha baraza la mawaziri iliyotaja Disemba 26 kuwa sikukuu ya utamaduni, ambapo Wakenya watatambua na kusherehekea tofauti zao za kitamaduni, hatua ambayo huenda ikavutia na kuchangia utalii humu nchini. Hassan Mugambi, Citizen TV.